Customer Satisfaction Development Limited kwa maana CSDL, ambao wamejikita zaidi kwenye kubadilisha teknolojia kutoa huduma kwa wateja, lengo ikiwa ni kuhakikisha wanamsaidia mtoa huduma kuwasilisha huduma kwa mteja kwa kadri mteja atakapotaka kuipata. Lakini pia wanatoa mafunzo katika swala la utoaji huduma. CSDL wameandaa Customer Service Week Celebration ambayo itaanza tarehe 2 mpaka tarehe 8 mwezi wa 10 katika viwanja vya Nyerere Square, ambapo kutakuwa na mafunzo mbalimbali kwa wajasiriamali. Mwisho wa sherehe hizo kutakuwa na ugawaji wa tuzo zinazoitwa East Africa Customer Experience Excellence Awards. Lengo la ugawaji tuzo hizo ni kuchochea mjasiriamali kufanya vizuri zaidi na kuwapa motisha wajasiriamali wengine kuinuka na kufika juu. Kufahamu zaidi, usiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma. Instagram natumia kama Mshua Rami. CSDL.
Kilichowaiteni hapa ni tukio ambalo linaenda kufanyika mwezi wa 10. Inaitwa ni Customer Service Week Celebration. Customer Service Week Celebration ni tukio ambalo linaadhimishwa kidunia, lipo kwenye kalenda. Ile wiki ya kwanza ya mwezi wa 10, kwa maana the 1st of October, huwa kuna wiki ya huduma kwa mteja. Imetengwa kabisa kidunia. Lengo kubwa ni mtoa huduma mjasiriamali kurudi kwa mteja wake, kuona je, anachompa mteja ndicho mteja anachotamani kupata? Kuna changamoto yoyote? Kuna feedback yoyote kupata kwa mteja? Tunazungumzia mteja kwa maana ya aina mbili. Mteja kwa maana ya wako aina mbili, tunasema ni external customer na internal customer. Internal customer anazungumzia yule mwajiriwa kwenye ile taasisi, au kama ni mjasiriamali kuna watu wamewaajiri. Kama taasisi yule mwajiriwa ni mteja kwa ile taasisi, ni first customer, internal customer. Mteja wa pili ni ile external customer, kwa maana wale ambao tunapelekea huduma yetu. Je, tunazo changamoto nyingi kama taasisi. Hawa wateja wetu, kwa mfano internal customer, wale waajiri wetu, wanajisikia kweli kuwa sehemu ya hii taasisi? Kuna motivation ambayo tunaitoa kama taasisi? Kuna incentive ambayo tunazitoa kama taasisi kwa wateja wetu, kwa maana waajiri. Tunajua nyie, labda ndio kana kati yenu nyie mnapitia changamoto, unakuja kazini pengine kwa sababu ni sehemu ya kazi kutafuta kipato, lakini hauna ile morali ya kwenda kufanya kazi, haujisikii kama ni sehemu ya ile taasisi. Taasisi tunafanyaje? Tuna incentive ambayo tunakuwapa tuzo, kuwatambua, recognition, kuupgrade, ili nao waweze kujisikia ni sehemu ya taasisi. Kwa upande wa wateja wa nje, kwa maana external customer, tunafanya nini? Mara nyingi tumezoea tunatengeneza bidhaa zetu, tunapelekea walaji. Tuna huduma zetu tunapelekea. Je, tunarudi kuambia wateja hiki tunachokiwapelekea ndicho wanachotamani kukipata? Kuna feedback ambayo tunaipata kutoka kwao? Je, kama tuna watu wanasema kuna ile loyal customer, wale wateja ambao hawezi kununua kwa sehemu nyingine mpaka aje kwako. Kitu gani tunafanya? Recognition, award, utambuzi, gift, kumtambua kwamba huyu ni mteja wetu, hajasikia kwamba mimi lazima ndiye nikapate huduma sehemu fulani. Kwa hiyo hii wiki imetengwa kwa ajili ya kusherehekea, lakini kurudi kwa wateja sasa kupata feedback zao, kushirikiana pamoja, kama mtu ana zawadi ya ana gift, kusema kama ya zawadi, kwenda kumpelekea yule mteja wake. Kwa hiyo ambacho tumekiandaa ni Customer Service Week ambayo itaanza tarehe 2 mpaka tarehe 8, itafanyikia hapa Dodoma, maeneo ya Nyerere Square. Baada hii tu tumeelekea wiki nzima ya huduma kwa wateja, tukasema pana, CSDL sasa ni wakati muhimu wa kuanza kuwatambua watu wa huduma. Kuwatambua kwa maana gani? Vipi? Lazima tuanze kuwapa tuzo. Inawezekana wapo watu wanafanya vizuri kwenye utoaji huduma kwa kila sekta. Tunazungumza sekta za kibenki, ma insurance, ma restaurant, mahoteli, usafirishaji, kila sekta watu wote wanatoa huduma. Kwa hiyo sasa tunamtambuaje mtu wa huduma? Kwa hiyo tukasema mwisho wa sherehe hii, wiki hii tutakuwa na tuzo ambazo tuzo hizi ndo zinaitwa East Africa Customer Experience Excellence Awards. Tuzo ambazo zinaenda sasa huyu mwana East Africa kwanza kumtambua mtu ambaye anatoa tuzo, anatoa huduma. Lengo lake ni nini?
Lengo ni kuchochea yule ambaye anafanya vizuri aendelee kufanya vizuri zaidi, lakini yule ambaye bado anasuasua, hizi tuzo ziwe kama ni chachu, naye kwa nini mwenzangu anafanya vizuri, kwa nini mwenzangu anafanya vizuri, ziwe ni chachu za kufanya vizuri, lakini kuwatambua. Lengo ni kuhakikisha kwamba huduma kwa kila sekta inakuwa nzuri. Kwa hiyo event ndio iko hapa. Baada ya maneno machache, tukasema hatuwezi kwenda peke yetu, tuko na wadau ambao wako mbele yetu, nitatambulisha moja moja, lakini pia baadaye nitatoa nafasi kila mmoja kuweza kusema neno moja maneno mawili namna tutakavyokuwa tumeenda. Nianzie kulia kwangu, nitaanza na kaka hapa. Tunavyosema wa huduma, tumezoea mataasisi ndio wanasherehekea Customer Service Week, lakini kuna watu wa hali ya chini ambao tumesahau. Tunazungumza SMEs. Tunapozungumzia huduma tunamzungumzia bodaboda. Tunapozungumzia huduma tunamzungumzia dereva bajaji. Tunazungumzia huduma tunamzungumzia mamalishe, babalishe. Hawa ndio watu wanatoa huduma. Na tuwe honest, mgeni yeyote akija hapa Dodoma sio kwamba ataingia kwenye mahoteli makubwa. Sio mgeni wote akija hapa Dodoma atakaa kwenye mahoteli makubwa makubwa. Sio mgeni wote akija Dodoma atakula kwenye malesa, anaenda kula kwa mamalishe, anaenda kula kwa babalishe, anapanda bodaboda, anapanda bajaji. Je, hawa hii sekta hii SMEs inashiriki vipi kuisha kwamba Customer Service Week wanashiriki vipi? Huduma yao ikoje? Unaenda kwenye mgahawa kula chakula, tunaangalia, je, tangu umefika umeagiza chakula kimekuja baada ya muda gani? Je, chakula kina testi? Usafi ukoje? Kwa hiyo tunataka tukuite hii sekta ya chini tuhakikishe kwamba nao customer inakuwa nzuri. Kwa hiyo tuko na mdau kwa niaba ya wajasiriamali na SMEs, ni katibu wa UVI mkoa wa Dodoma. Kwa UVI ni kwamba ni wanawake na viwanda kiuchumi, Kwa sababu yupo kwa niaba ya wajasiriamali na mataasisi mengine ya wajasiriamali kuhakikisha kwamba wajasiriamali nao wanashiriki kwa upana zaidi.
Napenda kuwakaribisha wadau wote ambao watapenda kushiriki na sisi kwenye wiki ya Customer Week Service. Wajasiriamali, taasisi, watu binafsi, hata kama una idea ya biashara pale utakuwa na booth ambalo litakuwa linawafundisha jinsi ya kuhandle biashara. Unafungua biashara leo, kesho inakufa. Inawezekana pia customer care ukawa haujui customer care ni nini. Kwa hiyo pale utapata nafasi ya kuja kujifunza. Maandalizi yetu yako vizuri, na wakati wa maonyesho yetu tutakuwa na activity mbalimbali ikiwemo pia kuangalia ni nani ambaye anafanya vizuri zaidi, hasa kwenye platform nzima ya ugawaji wa tuzo, ambapo tutaangalia mjasiriamali ambaye anafanya vizuri, taasisi, usafirishaji, watu wa mahoteli, hata kama ukiwa muuza karanga, kama watu wamekupendekeza, basi sisi tunakukaribisha. Na tukwambie tu kwamba tutakuwa na baadhi ya viongozi, tutakuwa na baadhi ya entertainment ambazo zitaendelea pale. Tutakuwa na zawadi mbalimbali, hakikisha kwamba unakuja ili umiti na customer wako. Fomu zetu za kushiriki zinapatikana ofisi ya AFM Radio, inapatikana pale karibia na Central Police, lakini pia ofisi ya Ngasa TV inapatikana pale CBE Dodoma, mitaa CBE pale kwa chini, lakini pia Afrijugo Company pale Nyerere Square kuna banda kubwa la juice na wanauza chakula, basi pale utapata fomu zetu. Lakini pia katika ofisi zetu zilizopo barabara ya 10. Naomba niwakaribishe na niwahakikishie kwamba maandalizi ni mazuri na watu watakuwa wengi zaidi, kwa sababu itakuwa ni platform ambayo inakufanya wewe upate customer wapya na wewe pia utangaze biashara yako. Lakini pia sisi bei zetu za ushiriki ni rafiki kabisa. Tuna bei zetu ni rafiki na zinamruhusu kila mmoja, awe mjasiriamali wa chini au wa juu, aweze kushiriki. Karibuni sana na asanteni.